بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله katika darasa yetu jana tulimalizia risala Fawaidu Taqwa min al-Quran al-Karim لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Leo insha Allah biidhnillah tunaanza risala nyingine, Zadu Da'iya ila Allah, ambayo mtunzi ni yule yule Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na asli ya risala hii kuandikwa ni muhadhara Sheikh Ibn Uthaymeen aliutoa katika University ya Malik Abdulaziz Jeddah. Sa kawaida katika nchi za wenzetu kule, alhamdulillah wal minna, muhadhara ukitolewa wanaipa kipaumbele na kurekodi na kuandika pia. Sana sana kule khutba zikitolewa na darasa zikitolewa, ndio utaona sana sana kuna baadhi ya vitabu vimeandikwa vya maulama, si wao walioandika, ni ile wakitoa mihadhara na wakifundisha wale wanafunzi wao wanaandika. Kama hivi sasa mathala hana yazungumza mimi, watu kwa wanaandika, alafu baadaye mtu yaandika mathalan kwa lugha ya Kiswahili huku kwetu, alafu baadaye akimalizika kuandika, baadaye yokufuatia bana, hebu angalie maneno yako, je kuna upungufu fulani? Sasa nyingine inaweza kayapitia, alafu akawaambia haya. Sasa asli ya huu ni muhadhara. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. يقول الشيخ رحمه الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ إليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق. مولانا نسمى بالهدى أي النفع، ودين الحق العمل الصالح. Hivi vitu viwili, yani elimu yenye manufaa na matendo mazuri. Naam, liyudhhirahu ala dini kulli, ili idhirike katika dini yote. Fabalagha risalata, Mtume sallallahu sallam alifikisha ule ujumbe ambao Allah aliyompa. Wa adda al-amana, na akatekeleza ile amana. Wa nasaha al-umma, na vile vile Mtume sallallahu sallam kanasih umma. Wajahada fillahi haqqa jihadi, kapigana katika njia ya Allah haki ya kupigana. Wataraka ummatahu ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume sala sallam akaacha umma wake katika njia iliyo nyeupe, usiku wake ni kama mchana wake, hapondoki wala hapindi isipokuwa yule ambaye alijiamua kwa kuangamia. Iko wazi. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Bimaana Mtume sala sallam kila kitu alikifikisha. Sasa wewe ukitaka kwenda motoni ni wewe mwenyewe.
Na ukitaka kwenda peponi ni wewe mwenyewe, kwa sababu njia za peponi zimebainishwa na njia za motoni pia zimebainishwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika ulimwengu ilikuwa ashafikisha kila kitu, hakuficha kila kitu, alikifikisha. Sasa masufi wale waovu wakubwa wale wanaitia dosari risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukisema kuna vitu fulani kama maulidi, hitima, sijui burda, kuna shawazi hivi vitu kana kwamba kuwa kwa maneno yao havikufikishwa. Wakusalamu wavijua wao, nao ni upotofu mkubwa. Sasa aliwaacha umma wake katika barabara iliyo wazi, barabara iliyo nyeupe pepepe. Usiku wake ni kama mchana wake, usiku ni kama mchana. Hapotei isipokuwa mtu ambaye ashajiamulia kupotea. Fasalawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, na wale ambao watakufuata wao kwa wema mpaka siku ya kiyama. Yaqul wa as'alu Allah azza wa jalla, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alani wa iyyakum, anijalie mimi na nyinyi, min atba'ihi batinan wa dhahira, yani katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake na uwazi wake, tuwe wa kweli wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisiri na kidhahiri. Na hiyo inaonyesha umuhimu wa shekhe kwa kuangalia wanafunzi wake. Wa an yatawaffana ala millatihi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atufishe juu ya mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ukifa umekufa katika mila ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neema kubwa sana, sio wafa katika mila isiyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an yahshuruna fi zumratihi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye katika nini? Ile kundi ambayo atakokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani katika wakati wa hashri pale, kusanywa pale, tuwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa an yadkhulana fi shafaatihi, na vile vile tuingie katika shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na shafaa ni kitu maarufu, wanavyosema wenyewe wa ulama wasema nini? Talabul khair lilghairi ni shafaa. Talabul khair lilghairi ni kumtakia khairi mtu mwingine, shafaa. Sasa katika ile shafaa ya Mtume tuwe tumeingia pale ndani. Wa an yajma'ana bihi fi jannati na'im, na vile vile atukusanye Allah pamoja na mtume wetu katika pepo yake yenye neema. Ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, pamoja na wale ambao Allah aliwaneemesha. Minan nabiyyin, miongoni mwa manabii, wasiddiqin, na vile vile wasema kweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema. Na hawa ndio watu bora. Na aya hii hapa nabiyin wanaingia manabii na mitume, wasiddiqin wasema kweli. Baadhi ahli ilm wasema Abu Bakr as-Siddiq, washuhada Hamza radiyallahu ta'ala anhu hapa, wasalihin wa afdalun nas baada al-anbiya as-sahaba.
Watu bora baada ya mitume ni masahaba. Yani baada ya mitume wote wa Allah 124, afwan 124,000. Wakiisha mitume basi watu bora ni masahaba wa mtume kuliko wafuasi wa mtume yote. Masahaba wa mtume ndio bora zaidi, radiyallahu ta'ala anhu. Amma ba'du, ama baada kwa haya ambayo alielezea Sheikh rahimahullah, fa ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu. Na hii inaonyesha tawadhu ya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Ingekuwa kuna sie leo, enyi wanafunzi wangu, licha kwa wanafunzi, lakini Sheikh hapa akatumia nini? Ikhwa, enyi ndugu zangu. Innahu la yasurruni an altaqiya bi ikhwani almuslimin huna, asema hakika yani furahisha mimi kukutana na ndugu zangu Waislamu hapa. Yani maksudi yake nini? Jamiatul Malik Abdul Aziz Bijidda. Alikuwa amekwenda katika university ya King Abdul Aziz ambayo iko Jidda. Sasa amekwenda pale akapewa shekhe bana muhadhara bana, zungumza, tupe ilmu bana, situache hivi hivi. Ndio shekhe rahimahullah taala akaanza kusema kuwa enyi ndugu zangu katika Uislamu, na furaha sana kukutana na nyinyi. Yaqul rahimahullah, wa fi ayi makanin akhar, na katika sehemu nyingine yoyote, yurja minhu alkhair, ambao inakusudiwa khairi, wa nashru hadha ad-din, na kueneza hii dini. Lianna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, akhadha ala kulli man atahu ilma, amechukua kwa kila ambaye alimpa ilmu. Mithaq, kuna nini mithaq? Yani Allah subhanahu wa ta'ala amechukua kwa kila ambaye amempa ilmu, alayhi mithaqa bima a'tahu min al-ilmi an yubayyinahu linnas wala yaktumuhu, yani wala yaktumahu, yani asifiche. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala amechukua mithaq, ahadi kwa kila ambaye alimpa ilmu aibainishe kwa watu wala asifiche. Sasa ukipewa ilmu ni lazima uibainishe kwa watu, usifiche. Ukificha basi hii itaonekana wazi kwa wewe umefanya khiana. Dhani iko wazi, fanya khiana. Na si lazima uwe shekhe una madigrii mpaka sijui chooni kula. Kila ambacho nakifahamu, mathalan unajua wazi kuvuta bangi ni haramu, kula miraa ni haramu, kusikiza mziki, umpito kama mwana mtu amweza bana, na kuna siku ajili ya Allah, haya mambo siyafanye. Ushafikisha dawa. Si lazima hati wacha nitafute maalim fulani aje. Hata kama jirani yako, mpe dawa. Na si lazima ukimfikisha mtu dawa lazima abadilike. Wewe fikisha. Ma alaika ila albalagh, fikisha. Maana huwezi kuwa ukawa lazima, wewe fikisha tu. Sasa usifiche. Qala Allah Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, na pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua ahadi na mithaq kwa wale ambao waliopewa kitabu, latubayyinunnahu linnas wala taktumuna, Wallahi mutawabainishia watu wala msifiche. Haifai kuficha. Ndio Imam Ahmad rahimahullah asema, mathalan ukaingia sehemu fulani ukawa waswali, alafu kama mtu anaswali kimajaka majaka, si unajua kuswali kimajaka majaka, swali kimajaka majaka, abahatisha aswali kichwa kichwa tu, basi ni jukumu la wewe kumshika mkono na kumuonesha namna ya kuswali. Ukamwacha kenda zake vile vile, asema mtashirikiana katika madhambi. Ni mangapi yatokea? Si lazima ushamfuatia imamu kamfanyia dawa, hataki. Bana imamu, mimi naona bana kidogo msikiti wako una mtihani. Mtihani gani? Watu hawajui kuswali. Basi mimi naonelea somesha sifa salat nabii Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani, yote somesha. Ah bana mimi sijui kusoma bana, wallahi unajua mimi nahifadhi tu iko sawa. Basi kama wewe hujui kusoma, basi mimi nitachukua nafasi nitasomesha. Sawa, khairi. Ikiwa hataki, basi wewe wale watu wenye kuswali pale msikitini wawajua, ukipata mmoja pale amketisha kando tu pale, si lazima uje na kitabu, wamuonesha tu, wacha niangalie hivi ninavyoswali rakaa mbili, angalia vile rakaa mbili ninavyoswali. Unawafundisha watu, sio tu unatoka unaanza kuwagoa watu bana hawajui kuswali. La, haifai, sio hivyo. Sa almithaq alladhi akhadhahu Allah laysa wathiqatan tuktab wa yushahiduha annas. Asema ahadi ambayo Allah ameichukua si ahadi ambayo yenye kuandikwa na kushuhudiwa na watu, si hivyo. Ile ahadi umepewa ni lazima uitekeleze, lazima uifikishe. Sasa itakuwa kuna maana gani unkwenda soma alafu baadaye ufanye da'wa wewe, waja zako marikiti pale uza kanzu? Na hii ndio wengi ambao wanakwenda kusoma kule nje, hasa hasa Jamia Islamia, wakirudi hapo utapata marikiti kule uza makanzu kule na madera, viatu, makubadhi. Labda utamwona yuko na kitabu chake mwenyewe, labda yuko na Bulughul Maram yake yasoma peke yake. Sasa hili ni jambo ambalo la yambaghi, halitakani kwa wao kufanya mambo kama haya. Walakinaha wathiqa tu'lam bima a'ta Allahu sahibaha min al-ilm, lakini ahadi ambayo inajulikaniwa kwa yule ambaye Allah amempa sehemu katika ilmu. Fa idha ataahu Allahu al-ilm, Allah subhanahu wa ta'ala kimpa mtu ilmu, fa inna hadhihi hiya alwathiqatu allati wathaqa Allah biha hadha ar-rajul. Allah akikupa ilmu, basi jue wazi kuwa ile ahadi ambayo Allah ameichukua kwa watu kuifanyia kazi ni lazima uifanyie kazi. Ndio kaona wale maulama walivyokuwa na ilmu yao nyingi sana, ilikuwa hawana muda wa kusherehesha, hasa wale waliotangulia wa mwanzo. Tukitoa mfano Al-Bukhari, Muslim, Nasai, Ibn Majah, Tirmidhi, Abu Daud At-Tayalisi na wengineo katika salaf waliopita. Hawa waliacha tu matn, mutun ziliacha tu, kwa sababu lao mathalan al-Imam al-Bukhari angesherehesha Sahih Bukhari ingekuwaje? Sasa kumbuka aliacha zile kuna vitu vingi aliviweka, akaachia najuazi watakaokuja baada yake watashughulikia jambo kama hilo. Ibn Hajar rahimahullah amechukua miaka 25 asherehesha Sahih Bukhari, akaita Fathul Bari. Miaka 25, umri wa mtu miaka 25. Je, leo ukiambia utafanya nini hapo? Miaka 25 achezi kibe wala cleanse wala gololi, asherehesha 25, yani miaka 25. Allahu musta'an. Hawa ndio rijali hawa.
Asema au hadhi almar'a allati a'taha Allah ilma, ama mwanamke. Sasa ilmu si kwa mwanamume pekee, hata mwanamke pia. Ndio wana ukisoma katika tarajim za maulama utapata hasa hasa Ibn Hajar alikuwa na walimu wa kike wengi sana walimsomesha. Sasa lazima pia upande wa wanawake pia wasome, sio kupika chapati na vitumbua na viazi varojo, lazima wasome. Talabul ilm faridha ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni faradhi juu ya kila Muislamu. Sasa lazima asome. Na masikitiko makubwa, wanawake wengi hawataki kusoma, hawataki kusoma. Kazi yao tu ni kujipamba na kutoka toka kuzunguka zunguka tu kama makunguru vile. Sasa hawataki kusoma, ni lazima wasome. Na utapata kuna baadhi ya vitabu vingi sana, kuna wanawake jazallahu khaira wanasoma na wanaandika vitabu, bali kuna wengine wanafanya rudud, wanawake wanawacharaza sana mahizbi, mpaka unashangaa mwanamke yuandika hivi. Kuna mmoja, wako wengi, lakini kuna mmoja aitwa Ummu Ayub Nura Ghawi hafidhahullah, anaokandika maikhwani mbaya sana. Alafu takdim Sheikh Saleh Al-Fawzan, Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid Al-Jabir, si mchezo. Alafu nukulat anazochukua anachukua kwa maulama kisalaf. Sasa inatakaniwa hivyo. Sasa pia wanawake katika upande wao pia Allah akiwapata ilmu pia wafanye da'wa, lakini wasije katika maredio. Hakuna da'wa hiyo, yeye anakuja redio fulani hata anafanya da'wa, hakuna. Huo ni uhizbia sasa huo. Kuna mmoja yule Mtanzania sio aitwa sijui Fatuma Mwamba, sio kama nani yule. Wao wamsikia sana kwa kufanya mambo kama haya, hayafai mambo kama haya. Yaqul fa'ala kulli man indahu ilm an yuballigha ma alimahu min shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala fi ay makanin wa fi ay munasabatin. Ni lazima juu ya kila ambaye Allah alimpa ilmu aifikishe kwa kile ambacho alichokijua katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika sehemu yote na katika mnasaba wote. Mathalan, umealikwa kwenda kupiga mtee, wasema hivyo, mpunga huo. Ukiingia pale jamaa wanakula, mara watu wote bana hawali kwa mkono wa kulia, wanakula kwa mkono wa kushoto. Una haki kubainisha na ukawaambia msifanye haya mambo, kwa sababu sheria yetu imetukataza, ni lazima tule kwa mkono wa kulia. Sio kaanza kucheka cheka, zungumza. Na hoja zao ni hoja tata tete zile. Hawajua bana mkono wa kulia una mafuta mafuta huo, na mafuta mafuta hii sasa unajua itakuwa yateleza. Si mkweli, simpewa tishu pale, chukua tishu, si mkweli. Na hii ni masikitiko makubwa. Waislamu wengi wanakula na mikono ya kushoto, wengi sana, hasa hasa wale wenye kula mishkaki au shawarma ile na juice, huko na mirinda na shawarma, piga huku na huku, wala ajali. Hii si tabia ya Kiislamu. Au mathalan kuna harusi, munasaba harusi, umealikwa, umefika pale ndani, mwasubiri mule chakula pale, mara mwambie bana subirini kidogo, kuna maandalizi hapa. Sasa masubiri jamaa pakue kule, kumewekwa sepetuko au kumewekwa ngoma. Una haki ya pale kuambia zimeni, wakikataa ondoka. Lakini do sasa kile ule mteni uache, Allah atakupa mwingine. Haya ni mambo ambayo twateleza sisi. Umeenda sehemu umealikwa, uona munkarati, Umefika sehemu umealikwa, jamaa amekualika pale ndani, wanawake na wanaume, watu wamvaa madera, wanawake uonekane miili yao kila kitu. Astaghfirullah, astaghfirullah. La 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 la, ondoka, usiketi hapo. Sasa ni lazima ilmu ifikishwe. Labda katika gari umeketi ndani ya gari pale, keti na mtu mathalan akachemua, Muislamu anyamaza kimya, waweza kumbainishia mtu akichemua atakana sema nini? Alhamdulillah. Lakini tukia tuogopana ni hatari. Nadhani paka hapa iko wazi. Naam. Nadhani tusimamie hapa inshallah. Tutakujaendelea. Maana hii ni lazima tuelezane. Lakini ni jambo ambalo la muhimu kama alivyosema Sheikh hapa kumalizia kuwa ni elimu kupelekwa katika kila sehemu na munasaba aina yote. Usibabaike wewe. Ikiwa salaf walikuwa wakifanya dawa, sije sisi hata msikitini hapa wana mtu asali makosa wamzuilia tu pale, wambainishia. Na sasa sehemu za kutawadha kule kuna wazee wengi sana hawajui kutawadha. Utaona fungua hivi, bainishie Sheikh Bonda, alafu muoneshe njia zote tatu zile. Akikupiga ngoto basi subiri. Mara nyingine inaweza kawa kama mzee alafu baadaye akaonyesha wanifundisha mimi. Kuna mmoja kule mtaani alifanya dawa, akaambiwa wewe watufundisha yeye kuswali. Huyo mamako huyo aliyokuzaa sitomjua alisoma skuli gani? Alisoma Hadija skuli. Kuna alaka gani? Wewe wafundishwa wamtaja mamake, kuna alaka gani sasa? Mafungamano gani? Atuache bana, sisi wenyewe tunajua kuswali. Nenda zako bana. Wewe nzalio tunatoswali, alafu tuambia nini mtukwambia? Na si kweli. Lazima watu waache ushindani. Lakini kumalizia ndugu zangu Waislamu, adabu za Kiislamu watu wengi sana wameziacha. Sasa ni sisi wanafunzi kuchukua nafasi hiyo. Ukiingia matatuni, katika matatu, sehemu yote, ukiona nini, fikisha dawa kwa hikma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweza katika taufik ikawa ni mwenye kubaliwa. Inshallah kesho tutaendelea na nukta hii inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.